Watu wengi tumekuwa tukiumizwa sana tunapoachwa na wapenzi wetu. Pengine ni kwa sababu inakuwa ghafla au kwa sababu tunaachwa kipindi ambacho bado tunawahitaji. Ukifanikiwa kuzijua dalili za mpenzi anayekaribia kukuacha, hutokaa upate hayo maumivu. Na leo kupitia online class nitakwenda kuwafundisha dalili za mpenzi anayekaribia kukupiga kibuti. Zifuatazo ni dalili za mpenzi anayekaribia kukuacha. Dalili ya kwanza, hafumbi macho wakati wa kukisi. Kikawaida wakati mnakisi mtasogeleana, automatically macho yatajifumba ndipo mta. Sasa yeye hafumbi macho. Sasa wakati wa kukisi usifumbe macho ili umchungulie amefumba. Dalili ya pili, ataanza kushabikia Yanga. Kikawaida mashabiki wa Yanga huwa wana stress. Kwa hiyo akianza kushabikia Yanga atakuwa anafungwa mara kwa mara. Kwa hiyo akitoka kufungwa anarudi na stress. Akiwa na stress mtakuwa mkigombana mara kwa mara ili mwachane. Dalili ya tatu ni akianza kula karoti na mboga za majani kwa wingi. Tunafahamu karoti inaongeza uwezo wa kuona. Kwa hiyo ukiona ameanza kula karoti kwa wingi, maana yake anaimarisha macho yake aweze kuona vizuri, aweze kumuona mwingine ambaye ndio chaguo la moyo. Dalili ya nne ni pale akianza kupata pepo la TFF. Pepo la TFF ni nini? Ni ile hali ya kwamba mlipanga appointment mkutane, lakini anakuja kuahirisha muda ambao wewe umeshafika eneo la tukio. Kwa mfano, umeshafika lodge, umechukua chumba, alafu anaahirisha. Dalili ya tano, utaanza kuwajua makazen wengi kadri iwezekanavyo. Atakuwa kila anayemposti, he's my cousin. Dalili ya sita ni pale ukimfanyia jambo zuri wakati wa kukusifia akakwambia atakaye kuoa ana bahati sana. Dalili ya saba na ya mwisho, kama mpenzi wako hajaonesha dalili yoyote kati ya hizi, hiyo ndiyo dalili mbaya zaidi. Huyo ni jambazi na anakuwinda. Sasa kabla hajakupiga kibuti, endelea kufuatilia online class ili uweze kujua ni nini cha kufanya. Bye bye.